Ingie tu hapa. Hapa mahali yako, hapo tu mahali yako. Taandikia vizuri ya sujudu. Amesema ana sujudu. Hebu kuja utuoneshe tu na matendo. Tuoneshe tu.
Mwalimu.
Ngoja tuoneshe, tulie hivyo. Tuoneshe. Kama unajua ndio ndajua wewe kweli wewe ni Muislamu. Hiyo ndio kusujudu. Hebu chukua takbir. Mgalatia una sujudu, hebu kaa kwa hiyo kiti. Hebu kaa kwa hiyo kiti.
Anaelewa lakini hajawahi fanya.
Haya, mpe. Unafanya hivyo?
Ah,
Ufanyagi. Huwezi fanya hivyo kwa sababu kwa kanisa kuna vitu utagongwa kichwa, si ni kweli? Utagongwa kichwa. Lakini msikitini tunapeleka kichwa chini hivyo kwa sababu Yesu amefanya nini?
Yesu amesema
Kwa hivyo ukionekana na watu unaanza kupeleka kichwa chini, watasema umekuwa nani?
Islam.
Kumbe Yesu mara nyingine anataka uwe nani?
Islam.
Unasemaje ndugu yangu Juma Nature? Ama umpe mic hiyo kidogo umeditate. Usiondoke, tulia tu hapo.
Alafu mwalimu, mambo ya Mungu mwambie, sio ya kufikiria.
Aha.
Kisha ujua ukweli unafata.
Huenda anaangalia.
Unaweza ukatoka hapa ndugu yangu ukapitwa na pikipiki.
Tulia Isa. Una hiyo wewe. Huyo akisilimu lazima amue maneno mangapi?
Mawili.
Kufuata Mungu ama afuate shamba?
Naam.
Mpe maiki huyo rafiki yangu wa Nyamira.
Haya.
Mami utataka chini uulize swali Waislamu, usikimbie. Nimekuuliza tu, kaa usikilize, si lazima ukae chini. Nilikuwa nataka nikufunze kuhusu Islam kidogo tu. Usikimbie. Ndugu yangu umesema unaitwa nani?
Robert.
Robert. Asante. Mkristo.
Naam.
Wa kanisa gani rafiki yangu?
SDA.
SDA, Seventh Adventist Church. Kanisa yone ya Mong'inagete. Nekeene? Yeah?
Hapana.
Si kweli?
Hivi.
Ni ya nani?
Ya Mungu.
Aha. Kuna mahali Mungu alikuambia uende kanisa Sabato?
Ndio imeandikwa hivi.
Hebu tusaidie pia mimi nianze kuenda.
Wakati aliumba dunia na mbingu na dunia, alipumzika siku ya Sabato, hiyo the seventh day.
Kwani alichoka?
Ya, alikuwa amemaliza kazi yote.
Oh, kwa hivyo Mungu wenyu anachoka.
Hapana.
Kwa hivyo hakupumzika.
Alipumzika.
Ala, kwa hivyo alichoka.
Hapana.
Wewe ukipumzika zinamaanisha umefanya nini?
Kufanya kazi.
Sasa na umechoka. Na unahitaji kurelax. Yaani nyinyi wa Kristo, yaani yala wasamehe. Mnasema alichoka akapumzika wakati Mungu hachoki. Mungu hachoki rafiki yangu. Mungu hachoki.
Kupumzika tu wakati alipofanya kazi yake.
Kupumzika. Sasa mimi sijauliza kupumzika, nimeuliza andiko gani Sabato watu waenda wapi?
Asante.
Sasa nipe andiko rafiki yangu. Hao wote tunakuwa Wakristo na unafungua kanisa yako pia unaanza kutidisha sadaka. Kwa sababu tunaona pastor akifungua kanisa siku mbili na baiskeli, siku ya tatu na nduthi, siku ya tano ikikuja kuisha mwezi ana gari yake. Tena Prado. Alafu anabachia ule kijana mdogo kwa kanisa na mtrain, anafungua branch nyingine. Yaani pastor anakuwa na kanisa tano. Sikiliza Robert, kwa msikiti imamu hawezi kuwa na misikiti mbili. Ni moja, ashughulike na hiyo moja. Si kama pastor ako na mabranches kwa sababu ni biashara. Kuna swali ungependa kuuliza Waislamu? Robert, MSDA hajawahi kosa swali kwa Waislamu kwa sababu yao ndiyo yako na hoja juu ya Uislamu. Hakuna mtu ako na hoja kuliko MSDA. Ni wewe tu.
Mimi nauliza swali kuhusu hii Korani yenu.
Uliza. Uliza. Una hayo shetani. 1 2. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndiye mmetumwa. Hebu uliza hiyo swali.
Swali nilikuwa nauliza juu ya hii Korani yenu.
Uliza.
Hii Korani imeandikwa kwa njia gani tofauti na Biblia?
Ehe. Oh, Qur'ani imeandikwa na tofauti gani na Biblia? Ama kwa njia gani? Si ndio?
Ndio hiyo.
Sikiliza kwanza, Qur'ani kwanza kabla ijaandikwa ilikuwa inateremka kwa kifua ya Muhammad. Sawa?
Muhammad.
Unamjua Muhammad?
Huwa nasikia mkimwongea lakini simfahamu.
Umfahamu. Sasa nataka umfahamu leo vizuri kabisa, ujue huyu Muhammad na venye Qur'ani ilikuja. Step ya kwanza Qur'ani kukuja ilikuwa 75:13 Qur'ani. Isikilize hiyo, isikilize vizuri. Qur'ani ilikuja kujaje duniani na ikaandikwa andikwa 75:13.
75:13 Alikarimu. Inasema hivi.
Alikarim
75
75:13.
13 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Safi.
Siku hiyo ataambiwa mwanadamu.
Hata 15.
15 nasema
Ndio.
ingawa unatoa
75
75 15
15. Soma.
Inasema hivi, ingawa unatoa nyuzuru zake za uongo, usiutikise ulimi wako,
Ndio. Safi. Sawa. Sikiliza we Robert, Muhammad anaambiwa wanapoletewa wahai asitikise ulimi wake,
ufanyie haraka wahai
yaani asifanyie haraka ufunuo ambao analetewa na malaika Gabrieli.
unapoteremka.
Unaona, ilikuwa inateremka kwanza, inaingia kwa ulimi wake, inaenda mpaka kwa kifua. Asifanye haraka.
Wewe sikiliza tu, usiseme kitu anayo.
Wewe Muhammad mpe. Kwanza Muhammad anapoletewa Qur'ani alikuwa anaambiwa afanye nini?
Usiutikise ulimi wako,
Na asifanyie nini?
usiongee,
Asikili.
sikilize.
Hivyo ndio kwanza ilikuwa inateremka. Sawa? Sasa ikawa ikatoka kwa kifua chake ikakuwaje? 98:2. 98:2. Angalia vizuri hiyo. Hiyo iangalie vizuri.
Aya 98 Aya yake ni ya pili.
2. Ndio. 2.
98:2 Inasema naye ni mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio Safi. Muhammad ni mtume na alitoka kwa Mwenyezi Mungu
anayewasomea kurasa
na anatusomea kurasa zenye kutakaswa.
zenye kutakaswa ndani yake humo, ndani yake, ndani yake humo zimo sharia madhubuti, wala
Safi. Ndio. Ndio. Humo. Safi. Ndio. Maliza.
Inasema hivi, wala hawakutengukana, hawakufarikiana wale waliopewa kitabu, ila baada ya kuwajia hoja iliyo
Ndio. Mpe. wazi. Mpe maiki. Rafiki yangu, kumbe Muhammad sasa alipoteremshiwa wahai kwa kifua chake na ulimi wake, hapo ndiye anasomea nini?
Anasomea watu
Kutoka ndani ya nini?
Ndani ya kifua, kutoka kwa kifua chake.
Safi. Umeona hiyo? Hiyo ilikuwa revelation, haikuandikwa papa kama Biblia.
Bwana.
Hebu mpe huyo. Fungua dibaji ya Biblia. Sikiliza waandishi, dibaji hapo chini, kazi yenyewe.
Dibaji, wacha nifikie mwalimu wangu.
Sikiliza waandishi wa Biblia wewe, maprofesa wanasema nini? Maprofesa wa Biblia wanasemaje? Hapo chini mahali umeweka kidole ndogo hapo kuna hiyo kazi yenyewe.
Wacha nione mwalimu wangu.
Hiyo kazi yenyewe.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Robert, waandishi wa Biblia wanasema kazi ya kuandika Biblia haikuwa rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea
Matumizi mbalimbali yametokea
katika jaribu mbalimbali za nchi hii.
Safi.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale
Kwa mfano, ndio. Safi. Ndio. Sikiliza, watu wa Biblia wanafikiria jina ya Mungu.
litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu litakalopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale.
Au Safi. Ndio. Utakuwa
Inaendelea na kusema hivi, utakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
safi. Ndio. Maliza.
Pia Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Ndio. Ndio. Sasa sikiliza Robert. Lazima ndio. Fanywe nini? Mpe. Waandishi wa Biblia wanasemaje?
Wanasemaje? Rafiki yangu, waandishi wa Biblia wanasemaje?
Wanasema walikuwa wanafikiria.
Kwa hivyo Biblia ni ya kufanya nini?
Wamesema ni kufikiria, lakini
Sasa wewe utapingana na mabishopu. Ala, na wanasema hiyo maneno walikuwa wanafanya nini? Hiyo maneno mabishopu walikuwa wanafanya nini? Tumia maiki. Tumia maiki rafiki yangu.
Yaani mwalimu, hii mic inakuwa moto wakati mwingine.
Hajaamini.
Acha angalie Biblia.
Wacha atoe andiko yenye anataka.
Anaiangalia ndo yenyewe.
Mpe maiki. Mpe maiki, atuambie kama ni yenyewe ama si yenyewe. Ama uko na andiko gani tusome?
Biblia naona ndio hii
Ni hiyo. Mpe maiki.
Haya nayo.
Mpe maiki. Biblia ni hiyo, si ni kweli?
Haya, shika kaka. Usiogope kujibu.
Yeah. Tumia maiki. Hiyo ni
Biblia takatifu.
ya na inasema walikuwa wanafanyeje?
Walikuwa wanafikiria.
Maneno ya Mungu haiwezi kufikiriwa. Si unaona kule Muhammad analetewa tu anaambiwa atulie. Asiseme kitu. Alafu baadaye anatusomea inatoka kwa kifua yake inaandikwa. Lakini Biblia ilikuwa tu inafikiriwa. Ndio unaona kuna King James, kuna King James Version, kuna Union Version, kuna Revised Standard Version, kuna Imprimatur, kuna African Bible, kuna Red Bible, kuna Jerusalem Bible, Arabic Bible, Hebrews Bible. Lakini Qur'ani dunia mzima ni moja, tafsiri tu ndio tofauti, lakini original scripture ni moja dunia mzima. Miaka 1445 haijawahi kubadilika tone lolote. Angalia wewe, mpe Isa Biblia na maiki nikuoneshe kitu. Unajua wewe umeenda tu kanisa kuimba nyimbo, usome Biblia.
Naam. Naam. Wacha angalie kidogo.
Ni kusema tu mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Na nyuma nyuma atawale. Atawale.
Alafu kule jamaa
Dada Jeni yuko mbele.
dada Jeni yuko pale mbele amevaa kweli, hatari hatari hatari.
Ni hatari, ni hatari.
Hebu 1:25 Wakorintho wa kwanza. Sikiliza, angalia venye walikuwa wanafikiria.
Moja.
Ama 7:20 Isaya.
Isaya.
Ehe.
Mambo ni Isaya 7:20.
20. Ndio.
Haya, nimeifikia mwalimu wangu Isaya 7:20, niko hapo.
Ndio.
Inasema hivi 7:20.
Ehe. Ndio.
Katika siku hiyo Bwana,
Safi. Mpe huyo kidogo. Bwana ni nani kwa Biblia?
Bwana Mungu
Safi, mpe maiki. Twende.
katika siku hiyo Bwana atanyoa
Safi. Ndio. Mungu atanyoa, sikiliza hiyo, atanyoa, sijui atanyoa nini, sijui za wapi. Twende.
kichwa na malaika ya miguu.
Safi. Mpe. Ati Mungu atafanyeje?
atanyoa kichwa.
Ni kweli. Ni kweli. Akae kinyozi kama wewe. Ni kweli. Rudia Isa.
Biblia ndio imeandikwa hivi.
Hebu acha arudie. Msongezee Isa.
Yaani sijui atanyolewa na nani, manake sielewi.
Na kinyozi iko wapi? Na wakati inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Soma andiko.
Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni
Safi. Ndio. Angalia hizi nywele za miguu pia Mungu ako nazo. Sijui nani alimuona akajua ako nazo. Ehe.
kwa wembe, kwa wembe ulioajiliwa pande za ng'ambo.
Ati safi. Ndio. Za mpe. Mungu ananyolewa na nini?
Hapo wamesema na wembe.
Ala, ni kweli.
Hiyo tafakari bado.
Ala, kwa hivyo umetafakari waandishi wa Biblia wanaposema walikuwa wanafikiria, wana confirm ni kweli ni uongo.
So ni kweli.
Safi kabisa. Mpe mic huyo, angalia ingine.
Na
Hapo hapo. Hapo hapo sura ya 23:17. Isaya hiyo hiyo.
23.
17.
Aya 23:17.
Isikilize hiyo.
Na hii aiangalie vizuri, na huyu amesoma 23:17.
Na hiyo ipo. Ehe.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana.
Safi. Ndiyo. Hebu mpe. Tumekubaliana Bwana ni nani?
Bwana ni Yesu.
Sio Mungu.
Yeye mmoja.
Mpe. Yesu hawezi kuwa Mungu. Tunakuja huko, mpe asome andiko. Yesu ni mwanaume kama wewe, atakuwa Mungu vipi?
Na Mungu si mwanaume. Mpe maiki asome andiko. Teremka.
Usiogope. Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
Sawa.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Huyo ni Mungu atakuja azuru nchi ya Tiro kashi.
Naye atarudi apate ujira wake.
Ataniambia nani atakuja kulipa Mungu na ni kazi gani Mungu alifanya ndiye apate ujira. Ndio.
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Mpe. Ndio. Mpe chombo.
Mtihani huu.
Mpe. Ati Mungu atakuja afanye nini? Msongezee Isa, mpe Biblia. Mpe Biblia. Kwani haiko? Soma rafiki yangu. Unajua hiyo hajawahi kuiona. Soma.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Ndio. Yaani Mungu atakuja nchi ya Tiro.
ndio, naye atarudi apate ujira wake.
Ujira ni nini? Mshahara.
Matoleo
Nani atampa?
ni sisi.
Ala, kwa hivyo mnampa Mungu nini?
Shukurani, shukurani, shukurani.
Mshande, mshande. Hakuna shukurani. Ni mshande.
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa
Dunia. Yaani Mungu atafanya
ukahaba. Wameandika hivi,
Ni kweli.
sijui
Ni kweli. Si ati hujui, ni kweli Mungu atafanya ukahaba. Ni kweli. Njoo mzee wangu, njoo unisalimie. Nakuona wewe, unasema tusome yote. Kuja utusomee. Si unaona huko maji. Uko kiroro. Na Yesu akasema usikunywe kiroro rafiki yangu. Kwa hivyo wewe ni mpinga Kristo. Rafiki yangu Robert, ipo haipo?
imeandikwa hivi
Vizuri. Mungu atanyolewa na atakuja afanye nini?
kahaba.
Ni kweli.
Hiyo siwezi nikaelezea.
Haiwezi kuelezeka. Ni uongo. Haiwezi kuelezeka rafiki yangu. Yaani wewe ni mzuri. Umeona leo. Hiyo andiko ushai kuiona tangu uanze kwenda kanisa. Ongea ukweli. Kuwa mkweli.
Kwa Kiswahili hapana.
Vizuri. Kwa Kizungu
Kisoma
chukua ndio hiyo Biblia ya Kizungu soma. Nilijua utakuja ndio nimeiweka hapo. Ona nani hakuna. Iko hapo, mfungulie Isaya. Fungulie Isaya asome ipenduke. Najua nyinyi mnataka kutuambia Biblia ya Kiswahili ni ya uongo na Kizungu ni ya kweli, wakati wewe si mzungu. Mzungu amekuzungukeni akawakoroga. Yaliwaletea hizo Biblia zote. Hiyo ni NIV, New International Bible Standard. Soma hiyo. Soma hiyo. Mfungulie Isaya 23:17, hiyo Biblia ya Kizungu. Unajua ndio wahai ya Wakristo Kizungu. Soma hiyo. Isa hamna. Tumpe na ni mzungu huyo.
inasema, at the end of the 70 years the Lord will deal with their Tyre. She will turn to her hire as a prostitute,
Ati?
to hire her as a prostitute,
Prostitute ni nini na Kiswahili?
kahaba,
Aha, na Kiswahili ingine?
malaya,
Allahu Akbar. Maliza.
and will ply her trade.
Yezi badilika, wacha kusoma mpaka inakataa kusomeka. Kwa sababu ni ujanja rafiki yangu, hakuna mchungaji anaweza karibia kwa hiyo meza. Kwa sababu anajua hapo akipita roho yake inatoka. Kwa sababu sisi tumeshakuliwa sadaka, tukakuja tukajua wale ni wezi. Kuna mahali Yesu ama Biblia inasema watu wakule sadaka? Hakuna. Rafiki yangu, tumepata kumbe Biblia imefanywa nini?
Imeandikwa,
Na imefanywa nini?
imefikiriwa.
Kitu ya kufikiriwa inaweza kuwa ya Mwenyezi Mungu. Iwezi rafiki yangu. Iwezi, iwezi, iwezi. Haiwezi. Hata ukatangaza na helikopta. Angalia ingine nakupa hatari kuliko hiyo. 19:37 Matendo. Soma hiyo, tumpe maiki ya silimu. Rafiki yangu umenyoa kama mimi, naomba nikusalimie wewe.
19.
Njoo, njoo unisalimie. Nitulie. Mzee, naomba salamu za Mungu.
Nyinyi wawili usimwache huyo, njoo.
Yaani hapa ni mafundisho.
Njoo mzee, tafadhali njoo. Nasema hivi, Biblia inasema mzee akionwa anapewa kiti na anaheshimiwa. Na wewe ni mzee, wewe si kijana. Hebu Waislamu, hiyo fomu naitaka hapa. Naomba hiyo fomu. Naomba hiyo fomu. Mzee pale kuna kiti kingine vijana wanakupatia.
Vijana waachieni wazee wakae.
Naomba hiyo kiti hapa. Naomba hiyo kiti. Nyanyuka rafiki yangu. Njoo uiweke pande hii. Ni vibaya sana wazee kusimama. Si lazima uulize swali, lakini keti hapa. Keti. Vizuri. Njoo mzee pia wewe. Nakuona unatabasamu, roho yangu ikafurahia sana.
Naam.
Mkristo huyu. Tena huyu anakaa ni ule wa kanisa kweli kweli.
Karibu mzee. Kama sio Roman Catholic.
Ni rejo. Wewe si rejo.
Naam.
Hebu mpe, soma andiko tumpe huyu asilimu.
19
19:37 Matendo.
37.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Matendo. 37 inasema hivi.
Na hiyo pia hajawahi kuiona kanisa SDA wakisoma. Soma hiyo.
Inasema kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana
Sawa. Safi. Ndio. Safi. Ndio. Mungu nani?
Mungu mke wetu anayo.
Mpe. Ati wanaita Mungu nani?
Mke wetu.
Mungu ni mke. Mungu ni mwanamke.
Biblia imeandikwa hivyo.
Lakini inasema uongo kwa sababu pia wewe unajua kwa akili zako Mungu si nani?
Si mke.
Alafu sasa sio uongo. Wewe unataka sisi tufuate uongo rafiki yangu? Hatuwezi kufuata uongo. Na nyinyi Biblia mtaki kusoma. Mnataka msomewe na wachungaji awakule sadaka yenu, alafu waambie katika jina la Baba na la Mwana umeokoka. Isa, muoneshe hilo andiko. Muoneshe hilo andiko. Muoneshe. Muoneshe hilo andiko.
Usiguse, usipost, usipost kitu. Unageuza tu, usipost.
Isa, muoneshe andiko. Hebu soma rafiki yangu, kwani unadhania lipo ama litafutika?
37.
Soma.
Nasema, kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Ndio. Ati Mungu ni mke?
Mke wetu.
Ni kweli Mungu ni mke wako? Huwezi jibu rafiki yangu, utatokwa na roho ukijibu hiyo. Huwezi jibu. Kuna swali lingine?
Tuendelee.
Tuendelee wapi? Mimi nishakuonesha Biblia ni uongo. Biblia inatukana Mungu.
Hapana. Hapana.
Kwa hivyo Mungu ni mke, sawa? Tukubaliane, Mungu ni mke.
Biblia imesema hivyo.
Ndiyo nakuuliza wewe sasa kwa akili zako, Mungu ni mwanamke?
Mungu ni mwanaume,
Ala, si
mwanamke.
na wanaosema ni mwanamke wanasema kweli, wanasema uongo?
Mungu sijui sana.
Huwezi kujibu. Huwezi rafiki yangu. Huwezi. Huwezi. Huwezi kabisa. Naam. Wacha muache huyo. Msitaki atokwe na roho kabla siku zake hazijafika. Rafiki yangu, hayo maandiko umetumia soma. Shukrani mzee, baraka robikum, Allah akulipe hapa duniani na kesho ahera inshallah taala. Wewe rafiki yangu Robert, nakuuliza swali ndogo tumalize. Maandiko ambayo tumesoma ni ya kweli ni ya uongo?
Maandiko ni ya kweli sababu yameandikwa kwa Biblia.
Asante. Na yanasema Mungu atafanya nini? Atanyoa, sawa?
Yeye atanyoa.
Kwa hivyo Mungu ako na nywele na anakaa kinyozi chini afanywe nini?
Mungu alituumba kwa mfano wake.
Vizuri. Kwa hivyo wewe unafanana na Mungu.
Ndio.
Na mwanamke anafanana na nani?
Na Mungu.
Vizuri. Mpe maiki huyo. 9:3 Yakobo. 3:9. Waraka wa Yakobo. Sikiliza ukisema unafanana na Mungu. Yaani wewe kijana unaenda kukaa na bibi yako kwa nyumba, Mungu ako na bibi. Inna lillahi.
Waraka wa kwanza
Wewe, waraka wa kwanza wa Yakobo. Yakobo 3:9.
Niko waraka wa kwanza.
Ndio 3:9.
3:9.
Ndio.
Inasema hivi.
Sikiliza, huyo anasema anafanana na Mungu. Sikilia Biblia inasema nini wewe ukisema Mungu ni mwanaume ama mwanamke?
Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu.
Kwa huo tunamuhimidi Mungu Safi.
Na kwa huo
Ndio Twawalaani kama wewe Robert umelaaniwa,
Twawalaani twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
kama Robert ndio wa Mpe.
Umelaaniwa ndugu yangu.
Usiondoke mzee kidogo, usiondoke Kolmaya, usiondoke. Hiyo ndio ulikuwa umekuja pia wewe kudhibitisha Mungu ni mwanaume kama wewe. Wewe Mungu hawezi kuwa kama wewe. Mpe Robert. Robert, kumbe wewe ulaaniwe kwa kujifananisha na nani?
Na Na Mungu.
Kwa sababu Mungu si mwanaume. Ulaaniwe rafiki yangu, ulaaniwe. Hiyo ni Biblia iko ama hakuna pia hiyo?
Ipo.
Nyinyi watu wa SDA sijui shida yenu ni gani? Mnafuata mwanamke anaitwa Ellen G. White kutoka Amerika, Michigan. Na ufadhili wote wa SDA duniani unatoka Amerika. Huko ndio mnapewa pesa mkuje mtukane na Mtume Muhammad na Qur'an. SDA. Na nataka niingie huko kwenyu Kisii kwa sababu huko ndio SDA imechacha na Catholic ambao wanasema Mariamu mama wa Mungu, sijui Mungu alizaa lini na hana sehemu ya kuzaa Mungu. Rafiki yangu, tumekubaliana na wewe, Biblia inasema hebu mpe. Wewe ni mtu.
Ndio.
Mpe huyo 23:19 Hesabu. Tumpe huyo mzee wangu tumsalimie. Na kijana pia, mimi najua hapo leo unakuwa Muislamu kijana. Najua wazazi ndio unaogopa.
Hapana.
Na shamba utanyang'anywa.
Hapana.
Sasa tutajua kama utakubali. Kama si hizo vitu unaogopa utakuwa Muislamu, lakini kama ni hizo unafuata huwezi kuwa. Kwa sababu ukikuwa Muislamu mama yako anakuambia umekuwa dini ya Kiswahili, wakati maneno ya uongo. Hesabu 23:19, Hesabu kitabu cha tatu ama ni cha nne, Kutoka Hesabu
23
19 ndio.
inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Safi. Sawa. Safi. Mpe. Biblia inasema Mungu si na wewe ni, Kwa hivyo wewe uko nani na nani?
Si mtu. Mimi ni mtu. Mimi nafanana na Mungu.
Rudia andiko Isa. Rudia andiko.
Inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndio. Safi. Ndio. Mpe. Biblia inasema Mungu si na wewe ni,
Si mtu. Mimi ni mtu.
Kwa hivyo ufanani na nani?
Sifanani na Mungu.
Vizuri rafiki yangu, kwa sababu uko na jinsia ya kiume na Mungu ana. Umeona? Imeandikwa ama hakuna? Chukua Biblia. Chukua Biblia kwa sababu hiyo lazima utake kuconfirm. Unajua kanisani unahubiriwa na wanawake wamevaa see me what I have, yaani mini skirt. Alafu wanakuimbia kweli nyimbo. Hallelujah today in the name of the Lord. Kuna shangwe leo nyumbani mwa Baba. Hallelujah today in the name of the Lord. Hallelujah. Na unasema amen. Ati mimi nafanana na Mungu rafiki yangu. Yaani wewe unalala Mungu halali. Tena wewe ni dhaifu, umeumbwa na sperms. Wewe unajua hiyo?
Ndio.
Sasa Mungu si sperms. Sasa utajifananishaje na Mungu rafiki yangu? Tubu rafiki yangu. Tubu rafiki yangu. Kuna swali lingine? Ama uko tayari kwenda msikitini kama Yesu siku ya Sabato?
Hapana.
Si lazima. Si lazima, kwa sababu tukiwa Waislamu wote, ndugu yangu Robert, jehanamu itakosa watu. Na ili jehanamu ikuwe na watu, lazima we upinge. Na lengo letu tutakuja kuhubiria hapa si mkuwe Waislamu, ni mjue ukweli mkatae. Ndio siku ya mwisho tukikuja kufufuliwa kutoka mchangani, wewe usinishike mashati ama usishike hao Waislamu wa Mukuru mashati kwamba hawakukuhubiria. Hilo tu ndio lengo. Lakini kutaka kusilimu, Mungu akisema usilimu unasilimu sasa hivi. Hata huwezi kuondoka. Si lazima, lakini rafiki yangu, la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana kwa dini. Ni kwa hiari yako, kwa sababu ukikufa unazikwa peke yako. Kuna swali lingine? Enda ukae pale uulize. Kwa nini umevaa trouser na Biblia inakataa uvae? Kaa hapo. Na utembee bila kitambaa. Hebu simama usikilize hili andiko. Ndio siku nyingine usitembee na trouser. Na pia ndugu yangu huyo rafiki yako usinyoe box, Biblia imekataa. Ukitaka andiko njoo nikupe. Ukinyoa box unapinga Yesu. Hakuna kusazo chochote. Hebu mpe huyu mzee kidogo tumsikilize. Robert, Hebu soma hilo andiko kwanza kidogo. Mpe maiki huyo mzee. Wacha Robert asome kwa akili zake hilo andiko. Mzee, umeniambia unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Anthony.
Anthony. Anthony, tafsiri ya Anthony ni mlamba mwiko. Si ni kweli?
Ni mramba mwiko ma?
Ni mlamba mwiko.
Asante.
Cockroach.
Cockroach.
Yaani mende. Jina Anthony.
Anthony.
Mende. Hiyo ni jina hatari.
Sasa Catholic name.
Si ndio unaona Wakatoliki ndio waliwaleteeni hizi majina za kizungu.
Sio sisi tulijipata.
Wewe ulijipata. Na sasa kwa kuwa leo umepatikana, nataka nikutoe huko kwa mujibu wa Bwana Yesu.
Sijapatikana kwa sababu hata huko kwa Anthony nilitoka tu after nilijua hakuna watu wanaongea ukweli. Sio nyinyi, sio wao, sio nani, mtu na imani yake.
Tulia. Una imani wewe?
Yangu peke yangu.
Imani bila matendo imekufa, sawa?
Na matendo huwezi yaona kwako wewe.
Subiri.
Ehe.
Pastor wetu anajua hii maneno ya Bible sana.
Hebu akuja tusalimie pale kidogo.
Anasema Mungu ni Mjaluo.
Hebu kidogo tusalimie rafiki yangu. Njoo. Njoo.
Mungu ni Mjaluo.
Tulia. Yaani Mungu ni Mjaluo. Mungu Ondeto ama mgani? Unajua Ondeto kwanza ndio wichi wichi. Rafiki yangu wewe umeamua kusilimu, si ni kweli? Kuja ukae hapa kidogo. Kuja ukae hapa. Isa za watu hivi. Hebu kaa pale mchungaji. Kaa pale. Nimesikia Mungu ni Mjaluo. Na Wajaluo pia pande nyingine kuna mali ingine. Slaughterhouse hawaingii. Sijui itakuwaje. Ehe. Mzee, nakwambia hivi, wewe unatumia kitabu gani?
Niambie. Hakuna kitabu natumia.
Vizuri, vizuri, vizuri. Sasa sisi Waislamu tunaamini vitabu vinne peke yake. Torati ilipewa Musa, tunaamini Zaburi ilipewa Daudi, na Injili ilipewa Yesu, na Korani ikapewa Muhammad. Lakini Biblia ina aliyopewa ilikuja na meli kutoka kwa wazungu. Ni kweli ni uongo?
Sina habari, ndio umeniambia.
Una habari, una habari. Sasa mi naomba wewe uwe Muislamu ili unusuru nafsi yako.
Mwanzo nimekwambia either Muislamu ama Mkristo ama Mbudha ama yeyote yule, hakuna ule naamini, kwa sababu binadamu ni wale wale.
Ndio.
Hii dunia kila watu wanajitafutia tu.
Sasa mimi sikuambii uangalie binadamu. Mimi nakwambia ufuate Mungu kupitia kitabu, si wanadamu.
Na ndio namfuata.
Wachana na wanadamu.
Mimi nilianza kumfuata na namfuata hadi leo kwa nafsi yangu mwenyewe, kwa maombi tu
Unamfuata vipi? Unamuombaje Mungu?
alivyosema tumuombe.
Vipi?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Safi. Kwa hivyo hapa kwanza jina la Mungu lazima lifanywe nini?
litukuzwe
Linatukuzwa vipi?
kwa matendo.
Haya, tunauliza Biblia. Usinikimbie. Tunauliza Biblia, kutukuza jina la Mungu linatukuzwa vipi? 99:5 Zaburi. Angalia wewe, hiyo maombi yenye umesema Baba yetu aliye mbinguni umetoa ndani ya Biblia. Sasa lazima tukurudishe ndani ya Biblia. Sikiliza vizuri. 95:9. Sikiliza hiyo inasemaje? Fanya haraka Isa, nimeona mchungaji ameingia hapo na raha kweli.
Haya, 95:9
Sikiliza mzee, kutukuza jina la Mungu ni kufanya nini?
inasema hivi.
99:5.
99:5 inasema hivi.
Ndio. Ndio.
99 99, acha niende mbele.
5. 99:5.
Haya, 5 inasema hivi. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu.
Ndio hiyo mzee wangu, tunatukuza Martin ama ni nani? Anthony.
Anton. Usiite hiyo ingine.
Ndio.
Acha tu Anthony inatosha.
Safi.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu.
Sawa.
Msujuduni kwenye kiti cha miguu yake.
Sujuduni Safi.
Ndiye patakatifu anayo.
Mpe. Kumbe kutukuza jina la Mungu ni kufanya nini?
Kumshujudia.
Ni kusujudu. Wewe unasujudu?
Sielewi. Kneeling down.
Unasujudu ama uelewi maana ya kusujudu?
Sielewi.
Biblia inajua 34:8 Kutoka. Tunaiuliza nini maana ya kusujudu? Nakupa maiki rafiki yangu, ngoja tumalizie mzee dakika moja. Nakupa maiki, unajua wewe ni mchungaji unaenda muda mrefu. Mpe maiki mzee usomewe hilo andiko.
Aya 34:8 Kutoka.
34:8.
Musa akafanya karaka.
Musa Mzee wangu angalia hapa Anthony, tunaangalia nini maana ya kusujudu. Musa akafanya karaka, yaani akarukuu.
Akainamisha, inasema hivi. Akainamisha kichwa chake,
Nini? Kichwa ni hii mzee.
Hata nchi.
Na nchi ni hii.
Akasujudu.
Mpe chombo.
Anayo.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Peleka kichwa chini.
Ni nini inasema?
Biblia.
Wewe unafanya hivyo?
Mimi sifuati Biblia, si nimekuambia.
Subiri kwanza, wewe unafanya hivyo?
Hapana.
Kwa hivyo utukuzi jina la nani?
La Mungu.
Wewe utukuzi.
Sawa. Asante.
Wewe utukuzi, usiondoke.
Sawa.
Nataka nimsalimie mchungaji dakika moja alafu nikupe. Usiondoke, hiyo kiti ni yako. Feel free. Kanisani huwezi pata chance ya kupewa maiki uulize pastor mchungaji. Atakwambia na roho mchafu wa maswali ushindwe. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe rafiki yangu. Mwenye maiki, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Nakutakia amani.
Mimi naitwa Waweru.
Waweru, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Naitwa Waweru.
Ndio nasema hivi, Waweru
Nishasema sirudi.
Nini?
Si umesema?
Aje?
Umesema nini wewe?
Mimi nimekutakia salamu zenye Yesu anafundishana kwa Biblia watu wasalimiane.
Na hizo si sahihi.
Si sahihi. Sawa, nimekuelewa. Una swali gani?
Sina swali.
Kuwa Muislamu.
Si sahihi.
Lini?
Siku moja. Siku moja.
Wewe ni mchungaji?
Hapana, sijai atakuwa.
Unaenda kanisa?
Siendangi mahali.
Kwa hivyo wewe huendi kanisa?
Niko tu.
Na unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Siamini kitu kama hiyo.
Yesu ni Mungu.
Na sijui.
Alikufa?
Naweza.
Nauliza, alikufa? Wewe ukitoka hapa ukikutana na watu huko unawaambia Yesu alikufa. Lakini ukikuja hapo ukiulizwa ati Yesu alikufa hutaki. Hutaki kujibu.
Sikuwa nimejitayarisha.
Hebu sikiliza Yesu anasema nini? 3:15 waraka wa Petro.
Najua penye
Ujui, ungekuwa unajua ungekuwa umejitayarisha. Mpe maiki, sikiliza. Ujui, ungekuwa unajua ungekuja ukiwa umejitayarisha. Msikilize Yesu.
3 Waraka Petro wa kwanza.
15 wa Petro wa kwanza. Sikiliza wewe, ungekuwa yani wewe umejitayarisha. Wewe ujui, sikiliza. Umeona ukiniambia wewe ni mchungaji nitakuuliza mbona unakula sadaka ya watu na Yesu hajasema. Yaani unaibia watu wala yake. Mpaka mkaimbiwa ngoma moja ya kirege, stealing, stealing in the name of the Lord. Yaani mnaiba nyinyi na jina la Mungu. Twende.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:15.
3:15.
15 inasema hivi mwalimu wangu.
Ndio.
Muwe tayari.
Sikiliza wewe Waweru, ungekuwa tayari ungekuwa umeuliza swali ama umenijibu.
Muwe tayari siku zote.
Yesu anasema Waweru uwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu aulizaye.
Yaani mimi unafaa unijibu.
Mwalimu anajificha lakini ni Mkristo wa kweli.
Rudia andiko. Rudia andiko.
Lakini anaogopa maiki ni moto.
Tena wakindakinda.
Maiki moto.
Unajua ni Mkristo Waweru kwanza, Mkikuyu kama mimi.
Umeona eh?
Tena ni Mkristo mundakinda.
Waweru.
Waweru.
Haya.
Nataka kuona muno Waweru haudoracomoka. Twende.
Inasema muwe tayari.
Ndio. Sikiliza Waweru, Yesu anasema kuwa tayari Waweru.
Muwe tayari siku zote.
Safi.
Kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Nini? Lililoko mpe. Yesu anatuambia tukiwa nyinyi muwe tayari kufanya nini? Rudia tena andiko Isa. Rudia andiko tena. Sikiliza vizuri, huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu umkatae.
Inasema
Huyo ni Yesu umkatae ndio uendelee kuwa Mkristo mzuri. Twende. Twende Isa.
Inasema hivi, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu anayo.
Ndio. Ngapi? Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe wewe unakuwa kuwa tayari siku zote nikikuuliza kuhusiana na imani
Ya Yesu.
yako.
Ya Yesu.
Yako. Rudia tena, sikiliza vizuri Kiswahili Waweru. Unajua Mkikuyu sio ni mtihani Kikuyu.
Sio ya Yesu. Sio mtihani, hataki tu kujibu.
Akijibu ataona kanisa imeporomoka.
Inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole.
Ndio. Safi. Ndio. Na kuna nini huku?